Ule ulimwengu wa kishetani. Sasa nizungumze kwa sababu watu wengi wanaojua sana. Mimi nashangaa sana. Watu wanajua ulimwengu wa adui kuliko upande wao. Na ndio maana hofu ni nyingi kuliko ujasiri. Kwa sababu watu wanajua mashetani sana kuliko kumjua Mungu wao. Kwa ndio maana wengi wanaogopa sana. Sasa nisikilize. Ulimwengu wa adui, ndio maana mtu yoyote akitaka kwenda ulimwengu wa kiroho, damu zinahusika. Aiza kuku, aiza ng'ombe, aiza chochote, lakini damu inahusika. Na hiyo damu kazi yake, kazi ya hiyo damu ni kuleta roho ambayo hiyo roho itakubeba wewe ikupeleke sehemu ambayo ni ya kiroho. Naeleweka? Nasema hivi, kazi ya ile damu, kazi yake ni kuvuta roho, aidha kutoka mahali popote, ni kuileta roho. Halafu hiyo roho ikija inakuchukua wewe uliyepeleka damu. Nisikize vizuri. Hiyo roho inakuchukua wewe ambaye wewe umemimina damu. Ikikuchukua hiyo roho, kwa sababu ni yenyewe ni ya kiroho, ndio inakubeba inakupeleka ulimwengu wa kiroho. Ila wewe lazima ufuate haya mambo. Lazima kwanza uweke damu, na hiyo damu iinue roho, na hiyo roho ikija sasa kwako ikuchukue wewe ikupeleke ulimwengu wa kiroho. Utanielewa leo? Utanielewa vizuri naamini, kwa sababu sio mimi, ila roho wa Mungu utamuelewa. Amen. Sasa ikikupeleka ulimwengu wa kiroho, lengo lake kubwa kabisa ni ili unufaike. Kwa sababu katika ulimwengu wa kimwili hakuna kitu chochote mtu anaweza kupata, hakuna, kama hakijatokea ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ili mtu anufaike, na ndio maana watu wa duniani, okay, mimi siku moja nikasema ukimwona mtu anatoa kafara ni mpumbavu, ni hana akili. Lakini katika huo upumbavu ana akili zake, kwamba lazima niutumie ulimwengu usioonekana ili ulimwengu wa mwili niweze kujulikana. Lazima nitambulishwe na ulimwengu usioonekana. Kwenye nini? Kwenye uchumi, kwenye nafasi ya cheo, kwenye nafasi ya kitu chochote. Lazima ulimwengu wa kiroho uhusike kumtambulisha huyo mtu. Ndio maana kuna watu wanaondolewa kwenye viti vyao maofisini. Wanaondolewa kirahisi tu. Mtu anautumia ulimwengu wa roho wa giza, anafanya mauzauza, mtu anatolewa kwenye kiti, halafu yeye anakaa. Halafu anashangaa imekuwaje? Sio imekuwaje? Amekuzidi akili, amekuzidi maarifa. Sasa na mimi utanielewa. Amen. Sasa kwa sababu lazima roho akupeleke na lazima kuwe na damu